Mwimbaji mkubwa wa country nchini Marekani Kenny Rogers amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Amefariki kwa amani kabisa akiwa nyumbani kwake. Itakumbuka kwamba Kenny Rogers amewahi kuchukua tuzo tatu za Grammy. Miongoni mwa hit song zake ambazo zimewahi kufanya vizuri ni pamoja na The Gambler, Lucy pamoja na Call of the Count. Kenny Rogers huyu ameweza kutamba katika mziki wa country kwa muda wa milongo minne. Sasa anasema sababu ya nyimbo zake kupendwa sana, anasema kwa sababu anaimba kile kitu ambacho mwanaume anataka kusema na mwanamke anataka kusikia. Sasa Kenny Rogers hatuko naye tena duniani na ana miaka 81 ametutoka. Of course ni muda sasa umeshaenda na amefanya vitu vikubwa sana. Moja sehemu ambazo alikuwa amewekeza ni kwenye migahawa, biashara na vingine vitu vingi sana. Sasa Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake Kenny Rogers. Weka maoni yako pale chini, sisi tutapitia vizuri kabisa, tutazisoma kwa umakini kabisa na kuweza kuona pengine kuna baadhi ya watu ambao hawamjui kabisa huyu bwana, na maoni yako ni yapi? Sasa kama unamjua, tiririka pale, weka komenti zako za kutosha kabisa ili mambo yaweze kwenda mukide. Sasa basi, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe at tztimeonlinetv, lakini pia ukibonyeza kile kikengele kinakuwa kinakupa visa ya kuweza kupata kila kitu ambacho kinakuwa kikirushwa kupitia TZ Time Online TV. Maneno haya matamu na dhahabu yanaleta kwako na mimi Director Tanda on Instagram, the man of the people by the people for the people. Tukutane tena baadaye. Bye bye.